Mtazamaji, karibu katika kile kipindi ambacho kinakuletea habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu. Ni kipindi cha magazeti kutokea jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Siku ya leo nzuri kabisa ya Agasti 14 mwaka 2016, anayekuletea habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu naitwa Kelvin Shayo. Karibu tuwe pamoja. Gazeti la kwanza mikononi mwangu mtazamaji wangu ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Weekend. Mtazamaji, tukianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, habari kubwa ya kwanza gazeti hili limeandika baada ya Ijumaa kuanika uozo wake, mzungu shoga atimka nje ya nchi. Gazeti hili likaendelea kuandika ajiuzulu kazi mara moja, aondoka usiku wa manane. Habari hii utaikuta katika kurasa za ndani mtazamaji wangu, na usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika mke wa mzee Yusuph anena mazito. Habari kamili ni katika ukurasa wa 16, utaweza kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu ukurasa wa mbele ni kutoka kwa mkali wa Bongo Flava D Billion Diamond Platnumz, ambapo gazeti hili limeandika Zari aikomoa familia ya Diamond. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 15 mtazamaji wangu. Usikose kujipatia nakala ya gazeti hili la Ijumaa Weekend la siku ya leo tarehe 14 mwezi Agosti 2016 ikiwa ndio mwaka. Lakini pia mtazamaji, nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni kutoka kwa mkali wa kike pia wa Bongo Flava Dayna, ambapo gazeti hili limeandika Dayna na skendo ya matiti ya Kichina. Habari hii katika ukurasa wa 8. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu ili uweze kuipata habari hii pamoja na nyingine nyingi zilizoandikwa na kupewa uzito katika kurasa za ndani za gazeti hili la Ijumaa Weekend la siku ya leo mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti la Ijumaa Weekend limeandika mke wa mzee Yusuph anena mazito. Kukiwa kuna habari picha ya mke wa mzee Yusuph, lakini habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa 7. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika baada ya mumewe kuacha mziki na kumrudia Mungu, ni mke wa mzee Yusuph amenena mazito. Ni yapi hayo aliyoyanena? Tukumbuke kuwa mke wa mzee Yusuph naye ni msanii. Na je, baada ya mumewe kuacha mziki ni kipi ambacho kinaendelea katika familia hiyo ya mzee Yusuph ambaye ameamua kuacha mziki na kumrudia Mungu? Habari kamili usizikose katika gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo. Mtazamaji wangu, nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika A to Z Naji kuwagonganisha Baraka Da Prince pamoja na Mr Blue, wanamuita Baisa. Usikose habari hii ujue aliwagonganisha vipi na ni kipi ambacho kiliendelea na mahusiano ya Naji na Baraka Da Prince kwa sasa hivi yapo vipi. Utaipata habari hii katika kurasa za ndani mtazamaji wangu. Usikose kujitafutia nakala ili uweze kujisomea na ujue ni kipi ambacho kiliendelea. Gazeti ni lile lile la kwako ulipendalo la Ijumaa Weekend linalokujia kila siku ya Jumatatu kutokea jumba la habari Global Publishers. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Sergeant asutwa kisa ni mwanaume wa mtu awekewa mpango wa kichapo. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu katika gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo tarehe ni 14 mwezi Agosti 2016 ndio mwaka. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili sina la ziada. Ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo mtazamaji wangu, lakini kwa upendeleo tuingie katika ukurasa wa ndani kidogo tupate japo kilichoandikwa kwa ufupi tu. Katika ukurasa wa ndani mtazamaji wangu, moja kubwa ambayo nitakupa kwa sasa hivi, mke wa mzee Yusuph anena mazito kutokea Dar es Salaam. Wakati tangazo la mfalme wa muziki wa taarabu mwambao mzee Yusuph kuacha muziki kisha kumrejea Mungu wake lilikuwa likizua gumzo kubwa, mmoja wa wake zake kwa jina Leila Rashidi amenena mazito, akaweka wazi madhara yatokanayo na kuimba bendi ya Jahazi Modern Taarabu na familia kwa ujumla. Ilikuwa Ijumaa iliyopita ya Agasti 12 mwaka huu, muda mfupi baada ya kumaliza swala ya Ijumaa katika msikiti wa Ilala Bungoni, huku akibubujikwa na machozi, ndipo mzee akatangaza rasmi kuachana na muziki, akawaomba waumini wamwombee msamaha kwa Allah kwa kipindi chote alichokuwa amemuasi Mungu. Baada ya tamko hilo, Weekender lilitaka mahojiano maalum na mzee Yusuph ili afunguke zaidi juu ya uamuzi wake huo, Vipo vitu vingi ambavyo mke wake ameendelea kuvifunguka katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili mtazamaji, ni katika ukurasa wa 3 habari ya mke wa Mzee Yusuf. Usikose kujua ni yapi aliyoyanena, na je, huku mwisho Mzee Yusuf alitoa conclusion gani au alitoa kauli gani mtazamaji wangu? Habari hii utaikuta katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa 3 wa gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend. Na baada ya kusema hayo mtazamaji wangu, katika ukurasa wa katikati wa gazeti hili ambapo tunakutana na habari za kiburudani zaidi. Habari kubwa iliyoandikwa ni kuhusiana na Naji kuwagonganisha Baraka Da Prince pamoja na Mr Blue, ambapo gazeti hili limeandika habari ya mjini kwa sasa kwa upande wa burudani ni juu ya msanii wa Bongo Flava Najma Datan Naji kudaiwa kumgonganisha mpenzi wake wa sasa Baraka Da Prince na mpenzi wake wa zamani Mr Blue, ambapo gazeti hili linatuambia kwamba kwa mujibu wa chanzo, Baraka ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava ndiye alikuwa wa kwanza kuchezwa na Machale kuwa huenda Naji ana mwanaume mwingine. Akatumia mtego wa kumuomba atumie simu yake ili awasiliane na mtu mwingine. Kwa kuwa Naji alikuwa akijiamini pia kuwa na mazoea na kubadilisha simu mara kwa mara, ikawa rahisi kumpa Baraka, ambapo siku moja katika kupekua pekua akajikuta akimpigia simu mtu aliyeseviwa kwa jina la Zai, ndipo timbwili likaja kuja kuendelea. Na je, baada ya Zai kupokea ni nani huyo Zai? Habari hii inaendelea katika ukurasa katikati. Mtazamaji wangu, usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo. Nyingine ni kuhusiana na Dayna na skendo ya matiti ya Kichina. Msanii wa Bongo Flava anayekimbiza na ngoma ya Komela Mwanaisha Said kwa jina Dayna Nyange amekumbwa na skendo ya kuwa na matiti ya Kichina. Kwa mujibu wa chanzo kilichopo karibu na msanii huyo, Dayna awali alikuwa na matiti madogo na hivi karibuni alianza kubadilika taratibu, kuanzia rangi ya ngozi, kujichubua na sasa amehamia kwenye matiti. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa katikati wa gazeti hili. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako ujue ni kipi ambacho kiliendelea na hii skendo ya matiti ya Kichina ya Dayna ina kipi ambacho kinaendelea. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, nilifunge gazeti la Ijumaa Weekend, nilishushe chini nije kwako na gazeti namba 1 kwenye magazeti ya michezo kutokea jumba la habari Global Publishers, ni gazeti la Champion. Mtazamaji wangu, katika ukurasa wa mbele habari kubwa iliyoandikwa katika gazeti hili limeandika Omog asema Yanga hii ni moto, achana na shirikisho, asema watasumbua sana kwenye ligi. Gazeti hili linaendelea kutuambia kuwa Niyonzima asema Mavugo na mjua, tujipange jamani. Usikose habari hii ujue ni kwa nini Niyonzima asema Mavugo na mjua na wajipange kwa lipi. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Mavugo ajibu waandaliwa kuwapoteza Ngoma na Tambwe. Habari hii utaikuta katika kurasa za ndani za gazeti lako la michezo kutokea jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion. Habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Pogba, Ibrahimovic washindana umaarufu. Ni kutokea Manchester, ambapo kinachofanywa na nyota wawili wa Manchester United. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23 mtazamaji wangu, usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la Champion la siku ya leo. Licha ya kubanwa mbavu na URA, habari inaendelea katika ukurasa wa ndani mtazamaji wangu. Lakini nyingine inakuambia kwamba kocha atamba Simba Sports ipo vizuri. Usikose kujua ni kwa nini kocha akatamba kuwa Simba Sports ipo vizuri na wamejipangaje. Habari hii katika ukurasa wa ndani mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo, sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Zlatan asema kama kawa Liver ya ichinja Arsenal. Kwa upendeleo mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika mshambuliaji Zlatan Ibrahimovic jana alionyesha kuwa yeye ni bora baada ya kuifunga Manchester United bao lake la kwanza kwenye ligi kuu England, huku Arsenal wakichapwa na Liverpool. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma gazeti hili mtazamaji wangu, usikose kujitafutia nakala ya gazeti la michezo la Champion tokea jumba la habari Global Publishers tarehe 14 mwezi Agosti 2016. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Rashford asema Pogba anajua kila kitu. Kwa habari ya upendeleo mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika mshambuliaji wa Manchester United Rashford amesema ni bahati kwao kuwa na mshambuliaji Paul Pogba kwa kuwa anajua kila kitu. Lakini pia habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma. Mtazamaji wangu, usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti la michezo la Champion tokea jumba la habari Global Publishers. Tarehe ni 14 mwezi Agosti mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika gazeti lako la michezo nimezimaliza. Nikwambie asante sana na shukrani kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nikushukuru kwa wewe ambaye unatutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kuzipata habari hizi ni rahisi mtazamaji wangu, unaweza ukatembelea website yetu kwa kuandika www.globalpublishers.co.tz, na pale utakuwa una uhuru wa kujichagulia na kujisomea habari ambayo ungeitaka wewe mwenyewe. Lakini zaidi nikukumbuke kwa wewe ambaye pengine ni mara yako ya kwanza kuifuatilia YouTube channel hii au ni mara nyingi tu umekuwa ukifuatilia lakini haujasubscribe. Chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja, uwe umejiunga katika familia ya kidigitali kutokea jumba la habari, uweze kuyapata yote yanayojiri punde tu yanapotokea na kuwekwa kwenye mtandao wetu. Zaidi ni kutakia wakati mwema. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Bye bye.